La umuhimu wa kuwa na nguvu za Mungu, nikasema kwamba ni muhimu kwa sababu ya sababu nne muhimu. Kwanza, hali ya ulimwengu wa maasi na kuongezeka. Tunaona ni muhimu tujifunze somo hili la kuwa na nguvu za Mungu. Lakini mbili, nikasema hali ya kanisa ilivyo ya kuzorota. Na tatu, nikasema kufa kwa karama za Roho Mtakatifu na miujiza kunatufanya sasa tuanze kuzungumza habari ya umuhimu wa kuwa na nguvu za Mungu. Na leo nafikiri ndio hii nitazungumzia zaidi, hasa kwa nini karama na miujiza zimekufa. Na unaweza kufikiri tatizo liko wapi, tutaanza kuona leo. Kwa sababu jana niliwaambia niko tu kwenye utangulizi, nataka tuanze kuingia ndani. Lakini nne, tukasema kwamba maanguko ya kanisa na kumfuata shetani. Hapo tulisoma Timotheo wa kwanza 3.